Hujambo na karibu tena kwenye taarifa zetu. Aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria wa Kenya NelsonHavi amepata kazi nzuri katika serikali ya William Ruto. Kulingana na ripoti za hivi punde kutoka kwa Citizen TV kwenye ukurasa wao rasmi wa kijamii wa Facebook, aliyekuwa mwenyekiti wa LSK NelsonHavi alimteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya mafao ya kustaafu. Ikumbukwe kuwa NelsonHavi alikuwa miongoni mwa wanasiasa walioshiriki katika uchaguzi wa Agosti. Havi aliwania kiti cha mbunge wa jimbo la Westland ambako alishindwa na kuanguka. Hata hivyo, ripoti za hivi punde ni kuwa aliyekuwa rais wa LSK NelsonHavi ameweza kupata kazi katika utawala wa Kenya Kwanza, ambapo taarifa hizi zimeweza kuzua hisia tofauti kutoka kwa Wakenya mtandaoni. Hapo chini nitaweza kusoma ama hapo kwenye screen yako nitaweza kusoma baadhi ya maoni yao kufuatia chapisho la Citizen TV kwenye ukurasa wao rasmi wa Facebook. Hata hivyo, nikiweza kusoma baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya, mmoja hapa kwa jina la Vincent alisema that's why Jalango didn't regret meeting the president. Mwingine hapa alisema who knew one day a bodaboda guy will secure such a job. Bravo. Mwingine hapa aliweza kusema congratulations to him. Congratulations Nelson. Mwingine hapa alisema keeping political promise, that's how it should. Wengi hapa waliendelea kumpongeza NelsonHavi kama unavyotazama kwenye screen yako, na tukumbuke hii ni baada ya chapisho la Citizen TV lililonukuu former LSK chair NelsonHavi appointed chairperson of the board of directors of the Retirement Benefits Authority. Treasury CS Ndung'u revokes Abdirahim Abdi's appointment. Okay, je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na taarifa hizi za kuweza kuteuliwa NelsonHavi na kupatiwa kazi kubwa katika serikali hii ya Kenya Kwanza? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tu nawe uweze kushiriki maoni yako nasi.